Tania tania, nenda katafute details za watu. Hata hapo jirani yangu hapa Oyster Bay, nenda katafute details. Kama wametunza details watakwambia. Watakwambia. P nani? Watakwambia. Sasa uelewi nini? Waliookoka wanabadilishwa. Nini usielewe? Waliookoka walikuwa hawana kusudi la Mungu ndani yao. Mungu akishawaokoa, kusudi la Mungu linathibitishwa ndani yao kwamba wewe sio mwizi, ni mtumishi wa Mungu. Sasa utofautishi nini? Kitu gani kinakufanya usitofautishe? Kamanda anakuambia maisha yanaendelea kwa staili nyingine. Wewe unaugulia hapo ulipo. Yamkini ulimkimbia hata mume wako hajui kama ulipeleka mzigo huko ili mambo yaende. Leo hii unaugulia vidonda vya tumbo nyumbani kwako kuanzia Januari mpaka leo mwezi wa Agosti, tunamaliza kesho mwezi wa 8, hujawahi kula kuku wa kienyeji. Hakuna kuku wa kienyeji kachinjwa kwako, lakini umebeba mzigo ukampelekea kamanda ili awaue wachawi. Hey. Wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono namna hii kama tuko pamoja. Sikiliza, Mungu ameumba kusudi kubwa sana ndani yako. Kusudi hilo linachohitaji wewe ukijua, tambua kusudi ili uweze kulisikia na kulitumikia. Kwa sababu nini? Kusudi, wewe sio chanzo cha kujiumba. Come on. Namaliza. Namaliza. Wewe sio chanzo cha kujiumba na hukuwahi kutuma ujumbe kwa Mungu akuumbe kama jinsi ulivyo. No. Na wewe sio surprise. Yaani hujatokea tu. Hata kama wazazi wako waliwahi kukwambia tulikusudia kufunga uzazi, tusiendelee kuzaa, bahati mbaya wewe ukazaliwa, hayo ni maelezo yao. Kwa sababu kimsingi wazazi wako wa kimwili walipata heshima kwa Mungu kuleta chuma cha pua kwa ajili ya Bwana kilichobeba maono ya mbinguni. Walipata heshima wale wazazi wa duniani, lakini wewe asili yako ni Mungu mwenyewe. Ndio maana Yeremia anaambiwa kabla hujaumbwa tumboni mwa mama yako nalikujua. Anajulikana kutoka wapi? Alikusudiwa azaliwe na Mungu. Kwa hiyo Yeremia ni wazo la Mungu. Wewe ni wazo la Mungu. Haujamuomba Mungu akuzae. Na Mungu hawezi kumuumba mtu ili aje apoteze muda, awe anaranda Msasani, anaranda Kinondoni, anaranda Kawe, anaranda Masaki, anaranda Dar es Salaam, anaranda niko. Hapana, amekuumba kwa kusudi lililopana sana juu yake. Na kusudi hilo limebeba hatima. Unachotakiwa ni kuitika wito wa Mungu ili kulitumikia kusudi. Ukiitika wito, ukasikia sauti yake, ukaitii sauti yake, ukafunguliwa fahamu zako, ukaenenda na yeye, ukawa na fellowship na Mungu, ukaribu wa ibada na Mungu, ukatembea kwenye neema hiyo, ukatembea kwenye mafuta hayo, ukatembea kwenye kibali hicho, ukatembea kwenye eneo hilo. Nataka nikwambie, mbingu huwa zinasema. Mbingu huwa zinyamazi, zinasema. Zinasema. Mbingu zitakwambia wewe ni nani. Zitakwambia wewe ni mfanyabiashara wapi. Zitakwambia ni mfanyakazi wapi. Zitakwambia viwanda vyako ni kitu gani. Vyovyote vile ulivyoumbwa, mbingu zitaweka wazi. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa kule? Kuna mtu ananielewa hapa? Haleluya. Wewe ni chombo cha ibada. Kabla ya mambo yote, tafuta fellowship na Mungu. Tafuta fellowship na Mungu. Sasa hivi tumeambiwa mtu maarufu kuliko wote Tanzania ni nani? Walio watumishi wa Mungu. Tumetangaziwa juzi hapa. Haujaelewa. Kwa nini? Kwa watu wanakwenda Watu wakijaa wanakutambulisha. Lakini toka wameanza kuteleza, wangapi wamepona? Wangapi wamefunguliwa? Jina la Bwana libarikiwe. Mchukue Yesu, acha mbwembwe. Narudia tena, mchukue Yesu, acha mbwembwe. Sisi tuliookotwa jalalani tunamjua Yesu anayeinua, anayebariki, anayefanikisha, anayetenda, anayerejesha kusudi lililoibiwa na shetani ndani yako. Mchukue Yesu awe Yesu wako kwa utukufu wa jina la Bwana. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Jina la Yesu liinuliwe. Haleluya. Tayari nina saa 1 na dakika 56. Bwana Yesu asifiwe. Saa 1 na dakika 56. Sitaki kuendelea tena. Nataka niishie hapa hapa. Saa 1 na dakika 59. Lakini niseme jambo moja tunapokwenda kumaliza. Niseme jambo moja. Ukishatambua kwamba Mungu ndio chanzo cha kila kitu, tambua nguvu ya wito. Tambua nguvu ya wito. Mungu aliyekuita, nguvu yake iko wapi? Nguvu ya wito itakuguide, itakulinda, itakutunza, itakupa discipline. Nguvu ya wito haitakuruhusu upoteze kile ulichoitiwa. Bwana asifiwe. Itambue nguvu ya wito. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu ananielewa? Kukubali kusudi ni kukubali gharama ambayo ni lazima uiingie. Unapoitika kwa kusudi, kwa wito wa Mungu, umeitika kuingia gharama. Na ndio maana kuna vitu unajitenga navyo, kuna vitu itabidi uviache, kuna vitu itabidi ufanye kwa wakati fulani, kwa wakati fulani utafanya. Kwa nini? Umebeba kusudi. Umebeba kusudi. Na kusudi ulilobeba, wito uliobeba, unalipa gharama. Na unapolipa gharama unaingia kwenye faida. Si kama unanielewa? Unaposema hiki nakisimamisha, nikifanya cha Mungu hichi, Mungu anayaona haya. Na anapoona haya unalipwa. Maana Mungu hajawahi kula cha mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unapokubali wito, unakubali kubeba jukumu. Unakubali kubeba jukumu la kusudi, na wakati mwingine linaweza kuwa mzigo mzito, lakini utalibeba kwa sababu ndani yake kuna kusudi lililobeba hatima yako. Hautaona shida kubeba mzigo mzito, hautaona tabu kubeba mzigo mzito. Unajua, unapoanza kwa mfano kanisa, ninapozungumzia maisha yangu mimi, unapoanza kanisa from the scratch ni gharama, utaingia cost nyingi, lakini kwa sababu ni Mungu anataka uanze, utaanza na siku moja utashangaa una historia, lakini ulianza kwa machozi, unaishi kwa furaha. Ndio maana ya wito wa Mungu. Wito wa Mungu unakupa jukumu la kuingia gharama. Jina la Bwana libarikiwe. Mruhusu Mungu akutumikishe. Unashangaa unatoka kazini late hours, lakini kanisa la Mungu linakutaka. Inabidi ukimbie, upande bodaboda, ufanye, uache hiki, uache kile. Hiyo ni kuingia gharama kwa ajili ya Mungu, sio vinginevyo. Ni kuingia gharama kwa ajili ya Bwana. Matendo ya Mitume 20:24, naomba nisomee nimalize hapo. Haleluya. Mruhusu Mungu akupe kazi za kufanya. Akupa Mungu kazi za kufanya, umepata kibali, umeinuliwa, umetambuliwa, umeheshimiwa, umebarikiwa, umetukuzwa. Yoyote anayefanya kwa ajili ya Mungu, nataka nikwambie, hana majuto, anawekeza hazina duniani na mbinguni ataikuta, taji yake ataikuta. Na kimsingi sisi tulio wa imani tunaichuchumilia taji iliyo mbinguni pia, maana huko ndiko tutakapolipwa ujira ulio sawasawa na kazi zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wito wa kusudi unakupa gharama ya kungoja, kusubiri, kusubiri. Unaona kabisa kuna fursa, kuna vitu vinatokea, kuna vitu vinatokea, lakini unasubiri. Kuna siku moja niliwahi kupata complimentary kubwa. Nikaitwa, nikaambiwa, Pastor, Naomba unisaidie musician ambaye ana uwezo wa kupiga vyombo angalau viwili au vitatu, lakini pia awe na uwezo wa kuimba. Nisaidie mtu huyu, nataka ni mtengenezee barua aje Amerika. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nikamwangalia nani nimpeleke. Bwana asifiwe. Nikaona wote nilionao bado nawahitaji. Nikamwangalia Chris aende Amerika, hapa anamwacha nani? Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikamdampo tuli mahali ambako hapana hata posho yoyote. Tumika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hivi angekuwa ananitumia dola, sio tu angekuwa anakula yeye huyu. Angekuwa na dola. Nikaingia gharama ya kuingia hasara kwanza mimi mwenyewe kutokutumwa dola. Sasa mtu analipwa dola kwa mwezi anashindwa kutumia dola 100. Mzee, 100 hiyo 200. Marekani sio bongo, acha kutoa macho. Marekani watu wanaandika cheki. Sio wewe unakuja na sadaka buku. Alafu umeikunja buku, unatembea kilikogo. Unaenda kutoa buku. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unaenda kutoa buku na wengine wewe unakulaga shilingi ngapi kwa wiki wewe? Unamwendea Mungu na buku. Ingia gharama kwa ajili ya Mungu. Ingia gharama, narudia tena. Mungu anakupa vingapi? Unataka kupotea? Ingia gharama kumweka Mungu awe thamani kwako. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi unaelewa unachokifanya? Unatoka mbali, umekaa kule, kule umekaa kule, alafu unatembea, yaani nyimbo inaimba kwa ajili yako ili ufike. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nyimbo inapigwa kukuinua wewe ili ukatoe sadaka. Unatembea, unaenda, mami posi nini, inaimba nyimbo. Mkononi umekunja 500. Yaani unafika hapa unaitoa, alafu unapoitoa ili tuelewe kwamba umeshatoa, unaanza na wewe. Yaani unarudi unacheza. Unakwenda kwenye kiti chako, ile umetoa jero. Alafu unasema, unatoka unasema unajua nampenda sana Yesu. Nampenda Yesu mimi. Wewe unakulaga jero kwa siku zote 6 za wiki. Unakulaga jero. Kwa siku moja unakula jero. Watu wa Mungu tuambiane, kwa siku moja unakula jero. Jamani, amina. Hujawahi kuamua hata siku moja ukala chakula cha 20,000? Ziliwahi kutokea hizo siku? Mbona uamuaji kanisani? Leo nampa Mungu bajeti yangu ya kula leo nampa Mungu. Mbona uamui hivyo? The love of God. Bwana asifiwe. Na Mungu huwa anatakabali sadaka, anazibariki, anamuinua mtu kulingana na vile anavyotambua anakwenda wapi. Kila siku nafundisha hapa, nafundisha kila siku. Alafu bahati mbaya sana nyinyi watu mnaonifuatilia mbarikiwe sana, kwa sababu wakati mwingine yanabarikiwa watu wanatoka mbali wanapokea baraka, alafu wale wanaonisikiliza kwa karibu hawapokei. Napokea shuhuda, Baba, uliponiombea nimetoka hatua moja, nina hatua fulani. Na kuna watu wamenunua magari, kuna watu wamenunua nyumba, kuna watu wameinuka, mashamba yanazaa, kwa sababu wanapokea neno wanalitendea kazi. Ninatamka katika jina la Yesu Kristo, Mungu akufungue, Mungu akuweke huru. Semeni amina. Mungu akuweke huru. Semeni amina. Semeni amina. Bwana afungue masikio ya ndani katika jina la Yesu, usikie sauti ya Mungu na uitendee kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wengine ni watu wa ajabu. Wito wa Mungu umebeba gharama. Ndio maana ukitaka kufungua madirisha ya mbinguni unatakiwa kuwa mwaminifu kwa mafungu ya kumi. Achana wahuni walioko mitandaoni wanakuambia usitoe mafungu ya kumi, sijui mafungu ya kumi ilikuwa agano la kale, pumbavu. Hawaelewi. Wanakutengenezea mazingira usiwe mwaminifu kwa Mungu, alafu wakutengenezee kona ya kukupigia.
Wewe unayumbishwa wewe, acha ujinga. Hiyo miamba hiyo iko mjini hapa. Haleluya. Haleluya. Yaani wanakutoa kwenye fungu la kumi, wanakutoa kwa Mungu, wanakutengenezea mazingira. Wanakutengenezea mazingira. Unatangaziwa tu tangazo moja, mkono wa nabii tutaushika mwisho wa mwezi huu. Utaniambia wewe. Mkono wa nabii. Alafu ndio utaelewa sasa taratibu zake ili ushike mkono wa nabii zimekaaje. Fungu la kumi usitoe, lakini mkono wa nabii njoo ukamate. Utaelewa Mungu anavyokutendea kisha ushika mkono wa nabii. Unajiungamanisha. Yaani ukishatangaziwa hivi unaambiwa sasa jiungamanishe na mkono wa nabii. Unakwenda unajiungama. Unaambiwa kujiungamanisha na mkono wa nabii. Anayetaka biashara za kimataifa ni 500,000 kwenda juu. Pigeni wanangu mjini hapa. Mimi mwenzenu nilitoka huko nikiwa juu kwa juu, nikaingia kwa Yesu mzima mzima. Nihurumieni tu niendelee hivi hivi na neema hii ya Yesu. Lakini hapa mjini wapigeni tu. Mimi ni kiongozi wa CPCT wilaya ya Kinondoni. Mimi siwezi kushiriki kwenda kukamata watu kwamba eti huyu anawaibia watu, sishiriki. Wajinga ndio waliwao. Wanatembea na Biblia hawasomi. Na kilichoagizwa na Mungu wanakikataa. Wanaagizwa na makamanda kama mimi hapa, natoa agizo alafu hiyo inaitikiwa kwa sababu haina masharti ya kimungu. Haina masharti ya kimungu. Utaendelea na ukahaba, utaendelea sijui na tabia zako za ajabu ajabu. Njoo uambatanishe mkono wako na mkono wa nabii, uone kazi zako. Yaani kazi zenyewe unazoambatanisha ni huo ukahaba, alafu unaambatanishiwa madhabahu. Tanzania, mbona lugha yetu inaeleweka sana na maandiko matakatifu yako wazi sana, hatuna lugha ngumu sisi. Si uelewe, wewe ni chombo cha Bwana. Rudi mikononi mwa Mungu, ambatana na Mungu, aachilie baraka zako, atiririshe utajiri wako, aruhusu neema na kibali kiwe kwenye maisha yako. Come on. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mwamba mmoja ana kisima cha neema. Sasa ngoja niache. Ngoja niache, muda umeenda. Haleluya. Haleluya. Kuna kamanda mmoja Dar es Salaam ana kisima cha neema. Unakijua? Yesu akafika kwenye kisima chenye matao matano, akakutana na watu wamekaa pale, uwanda ule umejaa watu, na kuna mtu ana miaka 38 anatafuta uponyaji, hajawahi kuingia kwenye maji. Anasikilizia mtu akuniweka kwenye maji na mkosa, kwa hiyo hapa mimi naendelea. Kwa hiyo Yesu anauliza, je, wataka kuwa mzima? Kama unataka kuwa mzima sema ndio, wala usilete maneno mengi. Yule mtu kwa huruma za Yesu. Sasa mwamba mmoja hapa mjini, watu hata wasomi maandiko. Hiki kisima chenyewe cha kibibilia walikuwa wakiingia watu wawili, anapona mmoja, watatu, mmoja, mmoja tu. Maana kilikuwa kina uponyaji kwa wakati na sio kila siku, mpaka aje malaika. Sasa kuna kisima cha neema kimejengwa Bongo. Ibada ikiisha kama hii, kamanda anaenda anavaa joho. Akishavaa joho, wameandikishwa watu kama 20, 25, 500,000 500 kwenye kisima cha uponyaji, kisima cha utajiri, kisima cha baraka. Ukishatoa 500,000 unatafuta utajiri. Mwamba anaenda kwanza na joho lake, kashamaliza ibada hapo. Malaika huyo kwenye maji anapita, akipita nyinyi mnaanza kuingia kwenye maji hayo, mnapita njia aliyopita, mnapita njia aliyopita, mnatoka, alafu 500,000 500. Lakini hiyo hiyo madhabahu inakwambia fungu la 10 ilikuwa ni agano la kale. Usitoe. Mijitu haitoi fungu la 10 wakati hilo linalotafuta shilingi 500,000 limekopa kwenye kikoba. Yeye analipwa 270,000. Lakini katafuta 500,000 kaingia kwenye kisima cha neema awe tajiri. Fungu la 10 27,000 hatoi. Kaambiwa usitoe.
Wewe ulikosea njia, ulipita njia sio ya malaika. Lazima ufuate miguu ya malaika, siku ingine ufuate miguu ya malaika. Acha kuibiwa, rudi kwenye makusudi ya Mungu yaliyokuleta duniani. Mungu alikuumba kwa makusudi, na kwa makusudi anataka wewe uishi. Litafute pendo la Bwana katika kumtaka Mungu na nguvu zake, akae ndani yako, aingie ndani yako, afanye na wewe, utamuona Mungu akijifunua na akiachilia baraka kwenye maisha yako kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Acha kuibiwa, njoo kwa Yesu. Yesu yuko na wewe katika jina la Yesu. Harabasaka. Hapo hapo ulipo, inua mikono yako juu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninafungua milango yote iliyofungwa, ninafungua milango yote iliyofungwa, ninafungua milango yote iliyofungwa, ninafungua masikio ya ndani katika jina la Yesu, ninafungua macho ya ndani katika jina la Yesu, ninafungua ufahamu wako katika jina la Yesu. Naachilia neema na kibali juu yako, ninaachilia mamlaka ya kiroho juu yako, ninaachilia kusudi la Mungu ndani yako. Bwana akufundishe njia zake, Bwana akutembelee, Bwana akutengeneze, Bwana akuinulie msaada, akuondoe kwenye mikwamo, akuondoe kwenye vizuizi, akuondoe kwenye vita, akuondoe kwenye kila mitego iliyonasa kwa jina la Yesu. Nakuombea kibali sasa, nakuombea kibali. Wewe utakuwa unasema napokea kibali, napokea kibali. Bila kibali hutaweza kuinuka, hutaweza kumwona Bwana, hutaweza kufanikiwa, hutaweza kuona matokeo. Katika jina la Yesu ninaamuru kibali cha Bwana juu yako. Ninatangaza kibali, ninatangaza kibali, ninatangaza kibali, ninatangaza kibali, ninatangaza kibali juu yako. Maisha yako yachanue, maisha yako yachanue, kazi zako zichanue, familia yako ichanue, maono yako yachanue. Uone urejesho wa kimbingu, uone mamlaka za kimbingu, uone vifungo vinakatika, uone kuachiliwa, uone kutendewa kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa kila mapango ya shetani na kila mahubiri manyonge yaliyoletwa kumalize, na kila roho ya kuzimu iliyotumwa ikuangamize kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza ukombozi, natangaza ukombozi, natangaza ukombozi, natangaza ukombozi, ukombozi wa uchumi wako, ukombozi wa ndoa yako, ukombozi wa watoto wako, ukombozi wa biashara zako, ukombozi wa nyumba yako, ukombozi wa kazi yako. Ninatangaza ukombozi kwa jina la Yesu Kristo. Kila magonjwa yaliyotumwa, kila roho ya magonjwa yaliyotumwa ili kumalize huo ugonjwa, ninaamuru sasa ukuachilie, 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 ukuachilie. Kila roho inatenda kazi kwa siri, naipiga kwa mamlaka nilionayo, naing'oa kwa mamlaka nilionayo, naifurumusha kwa mamlaka nilionayo, na haribu mipango ya kuzimu, na haribu mipango ya kuzimu, na haribu mipango ya kuzimu. Haramashakara.
Ushindi maisha yako, tamka ushindi juu ya maisha yako, tamka ushindi juu ya maisha yako. Hukuumbwa uwe kilema, hukuzaliwa uwe maskini, hukuzaliwa uwe mtu wa kufeli, hukuzaliwa uwe mtu wa mitihani. Hukuletwa na Bwana kwa sababu ulitaka uje, uliletwa na Bwana kwa sababu umebeba kusudi, uliletwa na Bwana kwa sababu wewe ni chombo cha Bwana, uliletwa na Bwana kwa sababu wewe umebeba kusudi la Mungu. Una hatima wewe, una hatima wewe. Wewe Mungu wako anakutarajia aone matokeo. Natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima katika maisha yako, katika ndoa yako. Natangaza uzima kwa watoto wako, natangaza uzima kwenye uchumi wako. Rimasakariangaraba yakakakakaka yakakakakaka ya mama mama, katika jina la Yesu. Wewe unayezunguka milima, wewe unayezunguka milima, leo Bwana anakupa dira, leo Bwana anakupa mwelekeo, leo Bwana anakuonyesha njia, leo Bwana anakuonyesha pa kupita. Ninang'oa, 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 ninang'oa mapando yote, ninang'oa, ninang'oa vita zote, ninang'oa, ninang'oa vizuizi vyote, rimakarabababa rimasakariandaraba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, utawala wa kimbingu na uachilia juu yako, utawala wa kimbingu na uachilia juu yako, kila milango iliyofungwa ndani yako, iwe ni mlango wa sauti ya Mungu, ninaufungua sasa, iwe ni mlango wa macho ya rohoni, na ufungua sasa, iwe ni mlango wa fahamu, na ufungua sasa, milango yote iliyofunga kwa mamlaka ya jina la Yesu, nafungua, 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 nafungua. Wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, katika jina la Yesu nalituma neno la Mungu hapo ulipo, na kuombea rehema, na kuombea kuachiliwa. Hicho kifungo kikuachie, hicho kifungo kikuachie, hiyo madhabahu ikuachie, hiyo roho chafu ya kuzimu ikuachie, huo uchawi ukuachie, hiyo nguvu ya giza ikuachie katika jina la Yesu. Wale wachawi wote waliopanga mipango ili wakuangamize, ili wakumalize, ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa. Hakuna tena ndoto mbaya. Wewe unayeota unakimbizwa, unaota unakimbizwa, wanakukimbiza wachawi, wanakukamata, wanakumaliza. Unaota unakimbizwa, wengine unaota unaingiliwa na mapepo katika ulimwengu wa roho, katika mwili wako. Leo nakutenga, nakutenga, leo nakufungua, leo nakuweka huru. Moto unawaka kutoka madhabahu ya moto, mji wa makimbilio Msasani, katika jina la Yesu. Naachilia nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu. Hiyo madhabahu inayoongea inatoka wapi? Hiyo madhabahu ya kipepo inatoka wapi? Hiyo madhabahu ya kuzimu inatoka wapi? Shetani na kazi zako, na amuru sasa, rejea kuzimu, hauna mamlaka juu ya watu wa Mungu. Rima mama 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 ikasakariandaraba, katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kuharibu mimba, unakamata mimba zinaharibika. Hiyo roho ya kuharibu mimba naiangusha, naiangusha katika jina la Yesu. Utashika mimba wewe ambao hujazaa, unashika mimba sasa, unakamata mimba na haitatoka, haitaharibiwa. Hiyo roho hiyo iliyotumwa hiyo iliyotumwa hiyo, ili usizae, ili usiwe na uzao, naing'oa, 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 naing'oa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatuma neno la kimamlaka katika jina la Yesu. Kila silaha zilizoinuliwa na mwovu hazitafanikiwa, hazitafanikiwa, hazitafanikiwa. Wameweka chuma ulete kwenye biashara yako, wameweka chuma ulete kwenye biashara yako. Unauza lakini huoni hela. Kwenye shamba lako unalima lakini huoni mazao. Wameweka chuma ulete ili wao wachukue, ili uteseke. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kutoka madhabahu ya moto, kutoka madhabahu ya mamlaka, kutoka madhabahu ya ushindi, natangaza katika jina la Yesu, wachawi wote waliojipanga kukumaliza leo na wang'oa, leo Wewe roho ya umaskini, kila jambo unafanya halifanikiwe, kila mahali unakwenda upokelewe, kibali kimeondoka, roho ya umaskini imetawala, matumbo ya kutoka kwenye ukoo wako, maroho ya kurithi, umaskini wa kurithi, nguvu hizo zinatoka wapi? Iko nguvu ya Mungu mahali hapa inayofungua vifungo, iko nguvu ya Mungu mahali hapa inayoweka huru, iko nguvu ya Mungu mahali hapa inayosamehe, iko nguvu ya Mungu mahali hapa inayotenda kwa upya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naamuru, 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 naamuru kila roho, kila roho, kila roho, kila roho iliyotumwa ili kuangamize, natuma neno la Bwana, natuma neno la mamlaka. Funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa kwa jina la Yesu. Uwe huru, uchumi wako uachiliwe, familia yako iachiliwe, ndoa yako iachiliwe, watoto wako waachiliwe, nyumba yako iachiliwe. Ndoto mbaya na zitupa nje, hautaota ndoto mbaya tena. Baba anakupa kusikia sauti yake, kupokea kutoka kwake, kwa jina, kwa jina, kwa jina, kwa jina, kwa jina la Yesu. Pokea neema, pokea neema, pokea ukombozi, pokea mamlaka, pokea ushindi, pokea nguvu za Bwana, pokea ufalme wa Mungu, pokea kuongozwa na Roho katika jina la Yesu. Milango yako ya fahamu, ya kupokelea, ya kusikia, ya kuenenda na Bwana imefunguliwa na Bwana kwa mamlaka ya jina la Bwana, katika jina la Yesu. Na achilia nguvu itiririke kutoka madhabahuni pa Bwana, ikamate njia yako, ikamate watoto wako, ikamate kazi zako, ikamate maono yako, ikamate, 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 ikamate. Rika baba baba baba. Rimasandaraba, Riamasandarababa, Riamasandarabakoya, Riamasandoroboseka, Riamasandorokoshanda, Rimakandorekesheke, Riakakakakaka, Riamasantaraba, Rimasandererebo. Pokea kibali, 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 pokea kibali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zikaonekane kwako. Napanda roho ya ibada, napanda roho ya ibada ndani yako, ndani yako, napanda roho ya ibada, napanda roho ya ibada, napanda, napanda, napanda roho ya ibada, roho ya ibada, roho ya ibada, roho ya ibada, iumbike ndani yako, iumbike ndani yako, izae matunda ndani yako, ioneshe njia yako kwa jina la Yesu. Napanda roho ya maombi, napanda roho ya maombi ndani yako, napanda roho ya utoaji, napanda roho ya kumtumikia Bwana, napanda roho ya kwa ajili ya Bwana kwa jina la Yesu. Iumbike ndani yako, iumbike ndani yako, moto kawake, moto kawake. Hivyo vifungo vinavyokuzuia kuja kwenye ibada, vinavyokuzuia kuingia kwenye fellowship na Mungu, hivyo vifungo hivyo naviondoa, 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 naviondoa. Nguvu za giza, roho za kuzimu zikuachilie, vifungo vya kipepo vinavyokuzuia kumwona Mungu viondoke kwako. Neema na kibali ikazaliwe ndani yako. Tabia za kuzimu zinazokuvuta nyuma ziondoke kwako kwa jina la Yesu. Imakarababu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe pepo mchafu, tunakuamuru sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Inachoma, inachoma,
Karabasaka.
inachoma.
Ikosakarababasika. Imasandarabaka. Hebu inua mikono yako juu hapo ulipo. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu hapo ulipo. Katika jina la Yesu. Ninataka kutoa sasa vifungo vyote vya nguvu za giza juu ya maisha yako. Vikuachilie. Vikuachilie. Kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliyokuwa inafanya kazi kinyume na maisha yako, karamashaka, naamuru moto wa Bwana, naamuru moto wa Bwana, naamuru moto wa Bwana, naamuru moto wa Bwana, na Na kupiga. Huna sehemu. Toka, achilia. Piga kelele toka. Piga kelele toka. Piga kelele toka. Kila nguvu za giza, roho ya mapepo, roho ya uchawi, majini, toka, toka, toka. Pasuka ondoka. Pasuka ondoka. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Toka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru. Hutajificha, hutajificha. Anguka, anguka, toka, toka, toka chini, toka chini, toka chini, toka chini. Ndio, ndio, ndio. Kwa jina la Yesu. Achilia maisha yako. Achilia kwa jina la Yesu. Toka. Toka, mwachilie. Kwa jina la Yesu. Ninakuamuru sasa. Mwache, mwache, mwache. Beba kila takataka zako. Beba takataka zako. Kwa jina la Yesu, kila vazi lililotoka kuzimu linawaka moto, linawaka moto, linawaka moto kwenye vidole, linawaka moto, linawaka moto, linatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea. Ndio, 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 ndio. Toka, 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 toka. Mwachilie, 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 mwachilie. Fire in the name of Jesus. Jina la Yesu. Naamuru kazi za ibilisi ziondoke ndani mwake. Sijasema watu wanyamaze, omba kwa ajili ya maisha yako. Omba kwa ajili ya maisha yako. Sijasema watu wanyamaze kwa jina la Yesu. Wala hakuna mtu wa kumwangalia hapa. Wote tuko mbele za Bwana katika jina la Yesu. Toka! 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru kazi zote za mwovu shetani zikuachilie sasa. Ondoka, ondoka, mwachilie, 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 mwachilie kwa jina la Yesu. Achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake. Toka achia, toka achia kwa jina la Yesu. Kila roho, kila roho iliyokuwa inatenda kazi, raba shaka raba baba, ardhi uliyokalia inawaka moto, ardhi uliyokalia, ardhi uliyokalia, ulikosimama, ardhi hiyo inawaka moto, hewa yote inawaka moto kwa jina la Yesu. Toka, chia kwa jina la Yesu. Mwachilie fire. Unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Huna makao tena, huna makao. Rudi kuzimu, rudi kuzimu, sio mali yako tena. Haya, mvue vazi hilo, mvue vazi hilo, mvue vazi la mauti, mvue vazi la mauti, mvue vazi la mauti, vazi la mauti, mvue, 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 mwachilie, mwachilie, mvue kwa jina la Yesu. Vue hilo vazi, vue hilo vazi, vue hilo vazi, vue hilo vazi, toka chini kwa jina la Yesu. Na kuamuru, na kuamuru sasa, na kuamuru sasa, mwachilie, awe huru, awe huru, awe huru. Haleluya. Ninaamuru kila kazi za mwovu shetani hazina mamlaka juu yako tena. In the name of Jesus. Vazi la mauti hautalivaa tena. Vazi la mapepo hautalivaa tena. Vazi la kichawi hautalivaa tena. Kwa jina la Yesu ninakuamrisha, toka. Pasuka, ondoka. Pasuka, ondoka. Pasuka, ondoka. Na kuchana chana, na kuchana chana kwa jina la Bwana. Ninakujia na fimbo, ninakutandika kwa jina la Yesu, ninakutandika, napiga mapigo katika jina la Yesu. Kinyume na maisha, kinyume na maisha ya binti huyu, mwachilie jina la Yesu. Awe huru, awe huru. Kila nguvu za kuzimu, kila nguvu za kipepo, kila nguvu za kipepo, naamuru toka, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka, mwache, mwache huru, jina la Yesu, jina la Yesu. Naamuru kazi za mwovu shetani hazina kibali juu yako, hazina kibali juu yake. Toka, achilia, achilia. Wewe jini mahaba, hakuna ndoa tena juu yake, hakuna ndoa tena. Navunja mahusiano hayo ya kishetani, ndoa za ujinini, ndoa za ujinini zinawaka moto, zinawaka moto, zinawaka moto, zinawaka moto. Toka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Uwe huru kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Naamuru kazi za Mungu zilizotumwa kinyume na maisha yako kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, na kupaka mafuta ya moto ya Yesu.
Binti huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu awe huru. Neema ya Yesu inene mema juu yake. Neema ya Yesu inene mema juu yake. Kila roho inayotenda kazi, iwe ni kwa siri, katika ulimwengu wa roho, katika kazi zote zilizotungwa kinyume na binti huyu, funguka, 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 reka sekete, toka, toka, achilia, achilia, achilia madhabahu ya kuzimu, pasuka, ondoka, pasuka, ondoka, pasuka, ondoka, pasuka, ondoka, pasuka, ondoka, moto, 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 kwa jina la Yesu. Rekesekete, na kuvua vazi hilo, na kuvua vazi hilo kwa jina la Yesu. Ninakuita kutoka mbali. Hakuna uchawi wala uganga juu yake, hakuna uchawi wala uganga juu yake. Haya, mwachilie, mwachilie, mwachilie. Sheta.
Ukaniite Bwana, ukaniite kwa sauti yako, ukaniite jina lako Bwana, ukaniite Bwana, niite nami nitaitika, niite Bwana, uniite.
Aliwapa mupeleke wapi? Aliwapa mumuue. Sasa leo hafi tena katika jina la Yesu. Hafi tena katika jina la Yesu. Mlipewa mumuue, sasa anarudishiwa uzima. Haya, haya, usipige kelele, toka, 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 mwachilie, toka, mwachilie sasa, toka, mwachilie kwa jina la Yesu. Na fahamu zake zikarejee kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neema ya Bwana ifunike maisha yake. Wewe pepo mchafu, wewe pepo mchafu, wewe pepo mchafu, ninakuamuru, hebu mwachie mkono huu. Wewe pepo mchafu, ninakuamuru, ninakuamuru kuanzia utosi wako. Moto unawaka, moto unawaka, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea katika jina la Yesu. Moto, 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 huna pa kwenda. Toka! Mwachilie huru, mwachilie huru, mwachilie huru, mwachilie huru. Ndio, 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 ndio. Una sehemu tena, una sehemu wewe pepo bubu uliyefunga kinywa chake. Piga kelele mtoke, piga kelele mtoke. Fire in the name of Jesus. Jina la Yesu, ninakuamuru wewe pepo, ninakuamuru wewe pepo, mwisho sasa. Haya, ondoka, ondoka, mwache, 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 mwache. Hakuna roho ya kiburi iliyowekwa ndani mwake. Toka, toka, beba vazi lako, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Huna mamlaka tena juu yake, huna sehemu tena juu yake, huna sehemu tena juu yake. Kwa jina la Yesu ninaamuru kila falme, kila falme, kila falme, kila falme za kuzimu zimwachilie, zimwachilie. Namfungua sasa kwenye vifungo vyote, namfungua kutoka vifungo vyote, namfungua, namfungua, awe huru, awe huru, awe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ifungue fahamu zake na vifungo vyote vikamwachilie kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rehema za Bwana zikasibitike kwake kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuita kutoka mbali, ninakuita, ninakuita, ninakuita wewe pepo mchafu uliyetupwa kutoka Singida, uliyetupwa kutoka mbali kuzimu, ninakuita na vifungo vyote vinakatika.
Awe huru mwanamke huyu sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza neema na kibali juu yake. Hakuna tena vifungo. Mmempaka mavi, mmemchafua sura yake, mmemfanya kuwa mateka. Kuanzia sasa awe huru kwa jina la Yesu. Hebu mwinue,